Moving on, women leaders from the North Rift region have warned leaders leading the collection of signatures and anti-government demonstrations in a bid to kick out President William Ruto from office. The women cautioned leaders over political intolerance, calling on leaders from the region to speak in one voice. Under Maendeleo ya Wanawake outfit, the women said they are behind President William Ruto and anyone opposing him from his backyard will get him or herself on the wrong side of history. They say that rebel leaders should apologize because they do not represent the view of residents from the region. They also raised concerns over counter-attacks and accusations among leaders, saying it was affecting development in the region.
Kwanza ikatokezea. So nataka kusema ya kwamba tunakataa hiyo mambo ya kiongozi, maana tunapoenda kwa uongozi tukitofautiana, lakini baada ya uongozi viongozi kupatikana, ni sharti watu wote wawe pamoja na wafanye kazi pamoja.
Tumekataa mambo ya Pkosing. Pkosing anataka ubinafsi kwa sababu akisaidia wewe anaimba nimesaidia fulani, nimesaidia fulani, ambaye kwa desturi ya Pokot si mzuri. Mpokot anakuja akikula kwako, anaamuka na kukwenda, hawezi sema asante, lakini Mungu anajua asante yake.
Pkosing, tafadhali ninakusihi ukiwa pale Nairobi, kaa ukijua ya kwamba umetumwa ukuje utufanyie kazi, sio kwenda kuambia watu shikeni mawe, sio kusema chukueni masufuria mweke kichwa. Wakati ya masufuria iliisha.
Wapokot ni watu ambao ni wazalendo, wanafanya kazi kwa uzuri, hawana tabia mbaya ya kutupa mawe ama kuweka sufuria kwa kichwa. So advice yangu kwa mjumbe wangu aende polepole.
Mimi nimesimama na ninasema wamama wa maendeleo ya wanawake na wamama wote wa West Pokot County tunakataa hii tabia sana.
Meanwhile,